Na pia wakati kibongobongo tunafurahi kinoma noma na jinsi ambavyo mziki wetu wa Bongo Flava unavyopenya nje ya mipaka Bongo Tanzania, lakini kuna wakongwe game la Bongo Flava wanalia kwa sana, wanasema kwamba muziki umekuwa mgumu tofauti na kipindi hicho ambacho ulivyokuwa. Kwa nini imekuwa ngumu na ugumu wake uko wapi? Nikaona isiwe kesi na kupitia 255 nimdropishe moja kati ya wakongwe wa game la Bongo Flava, hitmaker wanisaidie kushare kutoka pande za Sinza Star J to the Mo.
Mziki umekuwa mgumu sasa hivi, mziki umekuwa mgumu askofu kuliko zamani. Mziki ugumu wake wa sasa hivi na zamani. Zamani ulikuwa una uwezo wa kutoa wimbo tu, zamani hauhitaji kufanya photoshoot, zamani hauhitaji kudili na kujibrand kwenye mitandao ya jamii, zamani hauhitaji kudili sijui na video. Ukitoa tu ngoma haya mamvua na jua ama sijui kama unataka dem, tulitoa tu, tuliprint CD tukasawazisha, tuka distribute kwenye redio tofauti na tukahit na tukaweza kuishi. Lakini tukizungumzia mziki wa sasa hivi, na ndio maana unaona wasanii wengi bado wakali, lakini wanashindwa kuingia kwenye huu mziki, ni kwa sababu ya mazingira ya game ilivyo sasa hivi. Game inahitaji vitu vingi, hivyo vitu huwezi ukavifanya mpaka kuwe na pesa, either uwe sign kwenye lebo kubwa ambayo ina uwezo wa kugharamia hizo pesa. Kwa hiyo mziki sasa hivi umekuwa mgumu kuufanya, lakini una urahisi wake wa upande wa pili na una faida kibao tofauti na zamani. Siku hizi msanii pesa anayolipwa, pesa ambazo nilikuwa nalipwa mimi tu kwenye Fiesta, nashukuru Mungu ndo zilizoleta Nisaidie Kushare. Sio kwamba nilienda kumpigia mtu mwingine magoti, no. Nilichokuwa mimi kila siku naomba ni jina langu litoke katika waliosajiliwa, basi mengine tutajua baada ya hapo.